Kitengo cha maradhi yasiyoambukiza Zanzibar, ni afisa pale na pia ni professional wangu ni daktari. Kwa hiyo kwa leo hii nitapitishana kwenye huu ugonjwa kama alivyotambulisha ni pressure, kwa sababu tumezoea mitaani kuita pressure, lakini kitaalamu inajulikana kama ni hypertension, na kwa lugha yetu ya Kiswahili tunaita shinikizo la damu. Na lengo kuu ni kutoa hii elimu kwenu waandishi wa habari kwa ajili ya kuandaa elimu kwa jamii ili kudhibiti haya maradhi yasiyoambukiza, hususan haya maradhi ya shinikizo la damu. Kwa hiyo tutapitishana kwenye hizi presentation ambayo tutaangalia ni nini hilo shinikizo la damu na kitu gani kinatokea. Kwa utangulizi tu, shinikizo la juu la damu kama tunaita ni high blood pressure kwa utaalamu ama ni hypertension, ni miongoni mwa maradhi yasiyoambukiza ambayo tunayahudumia kwenye kitengo chetu, na ndiyo chanzo kikubwa cha ulemavu na vifo vya mapema. Tukisema ulemavu hapa, Mzee Haji ameshatuambia kwamba inatokea kutokana na kiharusi ambayo tunaita stroke. Mtu anadhoofu mwili, mkono, mguu na kukosa nguvu ya kutembea, ama kwa wengine kisukari wanakatwa miguu, ile yote inapelekea ulemavu. Na vifo vya mapema tunakadiria kwamba kuna kipindi cha kifo, yani tunakadiria umri fulani, tunategemea huyu hata akiumwa miaka 60, 70, ikitokezea kifo hatutoshtuka sana, kwa sababu tunasema hiki kwa umri wake. Lakini matatizo haya yanatokea vifo vya mapema chini hata ya umri wa miaka 50. Anaweza mtu akapata ugonjwa na ikapelekea kifo. Kwa hiyo maradhi haya yote yanapelekea kutokana na kiharusi, mshtuko wa moyo ama maradhi yenyewe ya moyo. Kwa takwimu kiulimwenguni inakadiriwa kuwa kuna bilioni 1 ya watu sawa na asilimia 26 ya watu wazima wana hili tatizo la shinikizo la damu. Hizi ni takwimu kutoka WHO. Na takriban watu milioni 8 wanakufa kila mwaka kutokana na ugonjwa huu wa shinikizo la damu. Na utafiti uliofanyika hapa kwetu Zanzibar kupitia Wizara ya Afya ya mwaka 2011, state survey ambayo tunategemea kwa ikisha kuisha hii sensa hii ya mwaka huu tunategemea kuifanya tena state survey, ilionyesha watu wenye umri kati ya miaka 25 mpaka 65 walikuwa na hili tatizo la shinikizo la damu ambayo ni sawa na asilimia 33. Kwa kila watu 100, watu 33 wana maradhi ya shinikizo la damu. Lakini kwa hicho kipindi cha 2011, kwa sasa hivi tunategemea imepita miaka 10. So hili tatizo bado lipo na linaendelea. Hizi ni takwimu ambazo tumezipata, ambapo hii inaonyesha kwamba kuna zile top 10 causes admission, wagonjwa wanaolazwa hospitalini kwetu. Ukiangalia kuanzia 2016 mpaka 2018 tunakuta ni hiyo shinikizo la damu ndio liko juu. Wagonjwa wengi wanaolazwa mahospitali wana matatizo haya ya shinikizo la damu. Tukiangalia na hii ya 2019 mpaka 21 haikubadilika kitu. Shinikizo la damu ambayo ni pressure tunayoita bado ipo juu na wagonjwa wengi wanalazwa hospitali kwa hili tatizo. Hii ni sababu ya vifo kwa hapa Zanzibar ambayo tulichukua kwa mwaka 2021. Tumeona kuna ile cerebrovascular accident, hiyo ni kitaalamu wanaita, lakini kwa sisi tumezoea kuita ni kiharusi ama stroke, ndiyo inayoongoza kwa vifo hapa Zanzibar. Kwa maana yake pressure, athari za pressure inaenda kwenye kiharusi. Kwa kiharusi ndio kinachopelekea kifo kwa haraka sana kutokana na ile shinikizo la damu. Chini hapa tumeona kuna hypertension bado imeingia kwenye asilimia 7.3 ya vifo vinavyotokea, lakini kubwa yao ni hiyo kiharusi ambayo ni stroke. Na tukikumbushana tu ni nini shinikizo la juu la damu, ni ule msukumo wa damu ambao unatolewa kwenye moyo unapita kwenye mishipa yetu ya damu kwa ile nguvu inayopita. Tukisema pressure, pressure ni ule msukumo, sio pressure kama ni ugonjwa. Tumezoea kutamka pressure, lakini pressure ni ule msukumo wa damu ambao unapita kwenye mishipa ya damu ili kusambaza damu mwilini mwetu. Inapotokea kwamba mishipa yetu ya damu imepata athari, Imevimba ama kumeotea mafuta, basi ile nguvu ya kupita ile damu inakuwa ni kubwa. Kwa maana hiyo, unapoenda kupimwa presha kwa muda ule utaambiwa presha yako imepanda. Sababu wewe mwenyewe huwezi kuijua, lakini inawezekana ni mishipa ya damu ambayo imepata athari. Kwa hiyo kuna hizi namba ambazo mara nyingi tukienda kupima tunaandikiwa. Utakuta presha ya damu shinikizo lilikuwa zaidi ya 140 kwenye 90, hapo tunasema tayari umeingia kwenye shinikizo la damu. Lakini sio kwa mara moja ile ambayo utaenda kupima. Unatakiwa angalau upime kama awamu tatu. Ukiona bado presha yako iko kwenye namba hizo, basi hapo tunaweza kusema wewe ni una matatizo ya shinikizo la damu. Na kuna hizi namba 120 80 mpaka 139 39, hiyo tunasema ni shinikizo la awali. Na hapa kuna uwezekano mkubwa wa mtu kuingia katika hatari ya kupata presha. Kwa unatakiwa kila baada ya muda mtu aende akachunguze afya yake. Na kwa wagonjwa wa kisukari, utafiti unaonyesha kwamba shinikizo lililo sawa ama zaidi ya 130 kwenye 80 inapaswa kuchukuliwa hatua na matibabu zaidi. Kwa aliyekuwa hana kisukari, presha ikifika 140 kwenye 90 tunaweza kumweka kwenye kundi la mwenye presha. Lakini kwa mwenye kisukari ikifika 130 kwenye 80, ambayo kwa wengine inakuwa ni kawaida, lakini kwa mwenye kisukari tunasema huyu tayari ameingia kwenye presha. Sawa? Kwa hiyo haya maradhi ya damu, shinikizo la damu na kisukari yanaendana, yaani yanakabiliana hapo. Ni nani yupo kwenye hatari zaidi ya kupata maambukizi? Hapo mwanzoni tuliongelea, Mzee Haji alisema ni haya kwa haya tunarudia, mwenye uzito mkubwa, mwenye hivi, lakini tunarudia ili jamii yetu ielewe ni nini tunazungumzia. Japokuwa tunazungumzia uzito mkubwa, lakini bado watu wanaendelea kula vyakula, ulaji ulikuwa haufai, mazoezi sasa hivi tumekuwa tumeacha kutokana na teknolojia na maendeleo tunayakubali. Magari yapo, bodaboda hizo, bajaji chini ya milango zinatuleta, hatukatai. Lakini sasa tujiangalie, je, ni utaratibu ambao zamani wazee wetu walikuwa nao? Hapana. Kwa sasa hivi tumekubali teknolojia, lakini inatupelekea kwenye matatizo zaidi. Na zaidi sasa hivi tunaanzia hadi watoto. Mtoto hata akipelekwa shule sasa hivi basi anasubirishiwa basi, anaingia kwenye basi ndo anaenda shuleni. Hana hata ile tabia ya kutembea. Kwa hiyo ni teknolojia ambazo zimetuletea ndio zinatuletea kwenye matatizo ya kiafya. Kwa hiyo uzito mkubwa unachangia asilimia 80 mpaka 85 ya hii shinikizo la damu. Pia kutokufanya mazoezi na kujishughulisha mwili, ulaji mwenye chumvi nyingi tumeambiwa. Na chumvi nyingi hapa zaidi tunasema ile ya kuitilia ya kwenye meza. Umepika, chumvi haijakolea unaongeza. Tuna siku hizi vibanda vingi vya urojo, vya chips umesema. Urojo ukishakupikiwa pembeni unaika na chumvi, unaongeza. Chips ukienda lazima kumnyunyizia chumvi, ile si nzuri. Bora ile ya kupikwa ambayo mwenyewe utaionja ladha yake, ukishafika hatua basi unasema hii basi, kuliko ile ya kuongezea chumvi. Pia na mafuta, vyakula vya mafuta tunapenda, lakini vile visiwe vile vya kuchovya sana, vya kukaanga sana. Hizo chips, hizo makatilesi, kachori zinabeba mafuta mengi. Mafuta tunahitaji mwilini, lakini sio kwa kiasi kikubwa. Pia kuna unywaji wa pombe uliopitiliza, japokuwa anasema Zanzibari sio wengi wanakunywa pombe, lakini ukiangalia watu wengi wamefanya tathmini ndogo siku za Ramadhani, utakuta baa nyingi zinafungwa, yani hakuna purukushani za mabaa. Sasa tunajiuliza wanywaji ni wepi kama baa zote zinafungwa na haziko hapa hapa Zanzibar, si ndivyo? Maanake ni sisi wenyewe, na zaidi hawa watoto wadogo wanaochipuka sasa hivi wamekuwa wamejiingiza kwenye janga kubwa hilo la madawa ya kulevya pamoja na pombe. Kwa hiyo tusikatae kwamba Zanzibar tuna asilimia 99 Waislamu hatunywi, lakini tuangalie huko mitaani kwenye community zetu utakuta matatizo yapo. Pia kwa wale wenye historia kuwepo kwa pressure katika familia, zaidi wa wazazi. Kama una wazazi ambao tayari walikwishakuwa na tatizo la shinikizo la damu, kuna uwezekano wa mwanafamilia naye akapata shinikizo. Kuna uwezekano, sio lazima. Kuna wengine wanaishi na familia lakini wako vizuri, endapo utaachana na hizi vichochezi vingine. Umeelewana? Ulaji ule mzuri, unafanya mazoezi, unaweza ukaepuka. Pia na umri, tunategemea umri kuanzia miaka 40 na kwenda juu ndio shinikizo la damu linaendelea, na ugonjwa wa kisukari ambao tulisema vinashabihiana pamoja na shinikizo la damu.
Dalili, mara nyingi ugonjwa wa shinikizo la damu hauna dalili. Ndio maana tunaishi nao bila kujijua na unatuletea vifo vya mapema, kwa sababu mtu hujijui, unaenda na pilika zako, mwisho wa siku utasikia mtu ameanguka bure, ama umepata stress ndogo tu umeanguka, umepoteza maisha. Ukija ukiama umepata umeanguka, ukipelekwa hospitali tayari usha paralyze mkono, mguu. Wengine wanapata ile stroke ambayo wanavuja damu kichwani. Utajiuliza, mtoto mdogo, umri mdogo, tatizo ni kumbe hatuna kawaida ya kujipima. Tunatembea, tunafanya pilika zetu kwa sababu hatuna dalili na wala hatuna maumivu, kwa sababu siku zote tunapoenda hospitali tunapelekwa kwa maumivu. Ukiumwa na jino, ukiumwa na sikio, umejikwaa, umeanguka, lazima utakimbilia hospitali. Lakini kama huna maumivu, hutakuwa na muda wa kwenda hospitali. Kwa hiyo hii ndio athari tuliyoipata. Kwa hiyo kwa wagonjwa wengi, ongezeko la shinikizo hugunduliwa wakati wa uchunguzi wa mwili wanapokwenda kituo cha afya wakiwa na tatizo jingine, sio lile la presha. Umeenda na tatizo lako, umepimwa presha, umekutikana tayari presha iko juu. Mfano mdogo tu, mimi na mtu wangu wa karibu ana presha sasa hivi, lakini jinsi gani amejigundua? Yeye ni mfanyabiashara, ananunua hizi vifaa vya hospitali. Alijaribu kununua BP mashine za kupimia presha. Kwa hiyo akakaa nazo nyumbani, akajaribu kujipima ili azione zinafanya kazi. Lengo lake sio kujijua kama ana presha, lengo kuona biashara yake kama kweli na iko vizuri. Akachukua BP mashine ya kwanza akajipima, presha iko 145 sio kwenye ngapi. Akasema wacha. Akachukua nyingine akapima, amepata reading hizo hizo na ya tatu akasema hapana, subiri nitulie. Akasubiri baadaye, akafanya tena uchunguzi huo huo, akakuta bado pressure iko juu. Siku ya pili akaenda kituo cha afya kupima, pressure bado iko vile vile. Kwa hiyo hiyo ndio ikawa chanzo cha yeye kujigundua kwamba ana pressure na ana miaka 45. Ana miaka 45 na ana pressure na ameshaanza kutumia dawa za pressure. Kwa hili tatizo tusilichukulie kwamba ni la watu wazima kuanzia miaka 60 na 70. Hata sisi wenyewe umri mdogo tujipime, tujiangalie. Na kwa sababu vile hakuna dalili, watu wanaweza kupata magonjwa ya moyo na matatizo ya figo yatokanayo na shinikizo la damu bila kujua wana ugonjwa huo, sawa. Na baadhi ya dalili ni kama hizo: maumivu ya kichwa, kizunguzungu, maumivu ya kifua, shida ya kuona, kuongezeka kwa mapigo ya moyo na nyingine nyingine ambazo zinaweza zikajitokeza. Sio lazima mgonjwa awe na dalili zote. Pia na huu ugonjwa una athari zake, na athari kubwa zaidi tulisema ni kiharusi, kwa sababu presha ikiwa kubwa inapasua mishipa ya damu, matokeo yake mtu anaweza akapata kiharusi. Pia inapelekea kupata maradhi ya moyo, figo, hata na mshtuko wa moyo. Hizo ni athari kubwa ambazo zinapatikana kwa maradhi ya shinikizo la damu. Uchunguzi ni muda gani unatakiwa ujifanyie uchunguzi kwa afya yako? Wakwambia shinikizo la damu ni kila baada ya kufikia miaka 40. Ukisha kufikia miaka 40 na kuendelea, ni vizuri kila mwaka ukajifanyia uchunguzi. Pia na kila unapohudhuria kituo cha kutoa huduma za afya. Hii ni routine kwa vituo vya afya. Unapokwenda hata unaumwa na jino, unatakiwa upimwe pressure, sukari pia tunapima. Na kwa wanawake kila hudhurio la kliniki ya ujauzito, kwa sababu kuna pressure ile ya wanawake ambayo inaweza kuwapelekea kifafa. Kwa wanawake lazima inatakiwa wapimwe. Na shinikizo la juu la damu haliwezi kuponywa. Haliwezi kuponywa kabisa, ila linaweza kulidhibiti likarudi katika kiwango kilicho kawaida. Hii naomba tuwekane sawa, waandishi wa habari, japokuwa kuna matangazo mengi yanaendelea kwenye vipindi vyetu, hasa wale watu wanaotoa huduma mbadala, dawa mbadala, wanapata airtime nyingi kwenye vipindi, wanaongelea haya masuala kwamba wanatibu mgonjwa, unapona kabisa kisukari, unapona kabisa pressure, lakini kitaalamu jamani, pressure haitibiki. Yaani hakuna dawa ukasema hii nimekupa huna pressure. Kwa hiyo sasa hivi endelea na
Na makulati.
Eh?
Endelea na makulati.
Endelea na maisha yako, fanya unavyofanya. Pressure inashuka tu kiwango kile ambacho kinaweza kikarudi kiwango cha kawaida endapo utakuwa unahudhuria kliniki mara kwa mara kwa afya yako na unatumia dawa zako kwa wakati. Lakini once ukiacha dawa, pressure inaweza ikarudi tena juu na ikakuletea athari zaidi, kwa maana pressure haiponeki.
Sawa? Wale wanaongelea vipindi tunawasikiliza na wateja wanawapata, lakini mwisho wa siku ni hao wateja wanawapata wakarudi hospitali na kifafa, kiharusi, samahani, sawa, kiharusi, vifo, kwa sababu wamempa dawa. Hatukatazi, wamempa dawa kwa sababu najua wana usajili, lakini tuangalie na wagonjwa ambao wanatakiwa wafike kliniki. Kwa hiyo tutoe ushauri huo kwa wanajamii, kwa sababu wengi wanapata hayo mawazo. So mgonjwa anapaswa kutumia dawa za hospitali zilizothibitishwa kisayansi, sio za mitishamba, na kufuata maelekezo ya daktari ili kudhibiti ugonjwa. Na mgonjwa anapoacha kufuata maelekezo ya daktari, shinikizo la damu huongezeka tena na linaweza kuleta madhara kiafya. Na wanapaswa kuhudhuria kliniki mara kwa mara kwa ajili ya uchunguzi na ushauri. Na namna ya kujikinga, nafikiri tumeelewa kule mwanzo sababu ni zipi, na kujikinga ni kule kule, tunarudi kwenye zile sababu. Ulaji hasa vyakula vya mazao na mimea na kuliko ya wanyama, na nyama zile wanasema ni nyama nyekundu, red meat, sio nzuri. Na ulaji wa mboga mboga na majani na matunda. Pia kuachana na matumizi ya vyakula vyenye chumvi nyingi na sukari kama vyakula na vinywaji vilivyosindikwa. Sasa hivi tumekuwa tuna biashara kubwa ya soda, juisi, tunapokwenda, tunapozunguka hivi vitu vipo. Hatupigi vita biashara kwa sababu ndio kipato chetu cha nchi. Muhimu wewe mwenyewe pigana vita na wewe mwenyewe na afya yako. Kwa vizuri wewe mwenyewe ukijikita, una kiu kimbilia maji kuliko soda zaidi. Na vizuri na sisi wakina mama tusipende kuwanunulia soda watoto, hizi soda za madukani, kwa sababu unamtengenezea mazingira ya maradhi yasiyoambukiza toka mdogo. Anazoea, na mtoto siku zote anazoea kitu unachomzoesha nyumbani. Kwa hiyo ukimtengenezea mazingira, ukimpa soda, na yeye mwisho wa siku anainukia hivyo hivyo. Kwa hiyo vizuri tuwatengeneze mazingira nyumbani, tuachane na hivi vitu vya soda na nyama za makopo na vyakula vya kusindika. Pia kuachana na vyakula vya mafuta, hasa vinavyopikwa kwa kutumia mafuta mengi, na pia kuachana na mazoea ya ulaji wa karibu na masaa ya kulala. Sio nakula umerudi, kama sote hapa tuko bize na kazi, unaporudi nyumbani ndio chakula kiko tayari. Kwa hiyo jiangalie muda ambao unatakiwa kula. Haikatazwi kula usiku, ila ule kwa mujibu wa kiwango chako na ule mwili wako unachohitaji, na angalau saa 1 mpaka 3 kabla ya kulala. Unalala saa 4, basi pika chakula chako saa 1 ama saa 2, uipe muda wa kulala. Na vyakula vyenye madini kama calcium na vitamin K ni bora zaidi kwa afya na mzunguko wa damu. Mfano ndizi ama hizo cabbage ni nzuri. Kufanya mazoezi ya viungo ni muhimu, hasa kusaidia mapigo ya moyo kuwa sawa, kupunguza mafuta na sukari ya ziada mwilini. Hii ni njia bora zaidi ya kupunguza uzito, kufanya zoezi na unene pamoja na nidhamu ya ulaji kuliko njia nyingine. Sawa.
Kidogo hapo